Naitwa Majid Mjengwa, ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Karibu Tanzania Organization, kwa kifupi KTO. Kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi ambavyo viko 54, lakini waliokuja kwenye shughuli hii au mafunzo haya yenye kuhusiana na kujifunza juu ya majiko banifu ni wawakilishi wa kanda zote saba ambavyo vyuo hivyo vipo kutoka vyuo vya maendeleo ya wananchi. Ni wakufunzi wenye kujihusisha na masuala ya ufundi. Wamekuja kujifunza ili waende kutoa maarifa hayo kwa wananchi kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Ni katika kuchangia kwenye juhudi za serikali katika mkakati wake mkubwa kabisa wa kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2034 wananchi wa Tanzania wapatao asilimia 80 wawe basi wanatumia nishati safi. Kutoka hapa tulipo ambapo asilimia 10 tu ya Watanzania ndio wenye kutumia nishati safi kwa maana umeme na nyinginezo, kuna safari ndefu, na katika kuchangia hilo sisi wa KTO kwa ufadhili wa shirika la misaada ya maendeleo la Sweden SIDA, tumeona ni tuna nafasi ya kuchangia kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi ili walau moja ya maarifa hayo yawe ni kutengeneza yale majiko banifu. Ni yote ni katika kuhakikisha kwamba Mtanzania yule ambaye moshi unaotokana na ile hewa chafu inayotokana na jiko ambayo anatumia sasa hivi ina athari za kiafya. Anapopunguza kwa kutumia majiko banifu ni mwanzo mzuri pia, kwa maana kwamba athari hiyo inakuwa imepungua. Lakini malengo hasa huko mbele ya safari, nishati safi itumike. Vyuo vyetu vinatoa pia mafunzo kwenye masuala ya biogas, lakini pia masuala ya nishati ya jua, solar energy. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa kwa kushirikiana na TATEDO SESO ni kikubwa, ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali yenye kufanya shughuli hizi, na sisi tumeshirikiana nao kwa kupata hayo mafunzo, na tunawashukuru kwa dhati kabisa kwa kutupa fursa hiyo, na tunaishukuru serikali kwa maana kumekuwa na uwakilishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia kupitia Dr. Osele, amekuwepo hapa Geoffrey Osele kwenye kufunga jambo hili na kuonyesha msimamo wa serikali kwenye kuhakikisha juhudi hizi zinafanikiwa. Ni hayo tu.